Serikali imeandaa mkakati wa pili wa taifa wa kutokomeza utumikishwaji wa watoto wa mwaka 2024-2025 na utaenda 28 2029. Mkakati huu pamoja na mambo mengine unalenga kuimarisha uratibu wa jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali. Kwa sisi kama serikali tunapofanya haya katika kusimamia sheria pamoja na taasisi nyingine, taasisi zisizo za kiserikali, tulazima tuwe na utaratibu wa kuwaratibu ili tujue wanafanya nini, wanatoa elimu gani na kuwafikia watu wetu wote ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatokomeza utumikishwaji wa watoto. Lakini jukumu la pili la mpango huu mpango mkakati, itakuwa ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo ya taarifa. Tunapata taarifa katika kila maeneo, wapi watoto wanagandamizwa, wapi wanatumikishwa, ili serikali iweze kuchukua hatua. Sasa wazazi msiogope, haimaanishi kwamba tunawazuia watoto wasifundishwe kazi zao katika kufanya kazi. Tunamaanisha watoto wasitumikishwe kwenye kazi ambazo sheria inakataa kwa umri wao, wasitumikishwe kwa kuumizwa, wasitumikishwe kwa kuto kuangalia afya yao na makuzi yao. Lazima tuangalie makuzi bora ya mtoto, afya yake, malezi yake, akiwa anakuwa aweze kupata zile stahili zote zinazotambuliwa kwa mujibu wa katiba ambazo ni haki za binadamu, zinazotambuliwa kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2010, lakini pia zinazotambuliwa kwenye mikataba ya kimataifa pamoja na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya Tanzania. Kuna baadhi ya wazazi unakuta mtoto anakuwa kama ni mnyamakazi, anafanyishwa kazi zote. Matokeo yake aidha kama hajaambulia udumavu, huyu mtoto anajikuta kwamba hawezi tena hata kupata haki yake ya elimu, hawezi kupata haki yake ya kuchangamana na wenzake. Kwa hiyo mtoto anakuwa nyumbani, lakini yuko na huzuni, ana manunguniko, na bahati mbaya zaidi kuna wazazi wengine wanawalazimisha watoto kwa kuwapiga. Sasa unampiga mtoto huyu kwa kumlazimisha, uwezo wake wa kufanya kazi umri haujaruhusu kwa mujibu wa sheria, lakini unakuwa unamgandamiza na unampiga, na kwa sababu ya ukali wa baba hauwezi kumsikiliza, hawezi kuambia naumia. Sasa maana yake unamwandaa huyu mtoto kuwa na roho ngumu. Akishakuwa na roho ngumu, maana yake atakuwa kwenye makuzi ambayo ameshakuwa na roho ngumu, ile tunasema roho mbaya. Sasa akija kukua, unatengeneza mtu ambaye kwanza ameshakuwa na visasi moyoni, kwa sababu hawezi kurudishia kisasi wewe mzazi, lakini atakachofanya katika makuzi yake, kwa sababu amekuwa kwa kugandamizwa, kwa kuonewa, kwa kunyanyaswa, kupewa kwa kazi za kumtumikisha, akija kukua, unatengeneza mzazi ambaye atakuwa hajali familia yake, mzazi ambaye ni katili. Na ndio maana matendo wakati mwingine ya ukatili kwa watoto, ukatili wa kijinsia unatokea kwa sababu tumekosea kuanzia kwenye malezi.